Mtazamaji, kombe la WSH Elite la mwaka 2024 litaandaliwa nchini Tunisia kuanzia tarehe 9 hadi 22 Disemba. Michuano hii ambayo lengo lake ni kutambua na kukuza vipaji litasakatwa na vijana kati ya umri wa miaka 7 hadi 17. Aidha, wachezaji watapata fursa ya kutangamana na mawakala mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali vya soka ulimwenguni. Kombe la WSH Elite ni mashindano ya kila mwaka ya kandanda ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17 yanayoandaliwa kutoa jukwaa kwa wachezaji wachanga zaidi kudhihirisha ujuzi wao.
Of sportsmanship.
We have our partners in Europe, our partners in Spain, France, and Italy, and the UK, and in Tunisia. And they're all coming up to look for talents in this tournament, because the tournament is about nurturing talents and talent search.
When it comes to football, Tunisia is well known. They had the chance to win the 2004 African Cup. That it's good to have the kids from different other countries, especially from Kenya, to have the opportunity to participate in such kind of high-level tournaments.
We want to promote financial literacy through soccer. Why? Because soccer, every school has a soccer club, soccer team. By touching football, it means we are touching each and every society.
Kenya has produced a Champions League winner. We've produced a player who played in the English Premier League. It is for this alone that we all should believe that the next McDonald Mariga or the next Victor Wanyama or the next Michael Olunga is next to a coach somewhere in this country.